Dawa umetumia siku ngapi bwana?
Dawa almost inakwenda kama wiki au wiki 3.
Wiki 3. Unazizungumziaje wiki 3? Nipigie baadaye kidogo bwana. Salama, nipigie baadaye kidogo kama dakika 15 hivi.
Nasema unashuhudiaje?
Unazungumziaje siku 10 na hizo, yani hizo wiki 3 ulizotumia?
Yaani tangu nimechukua dawa
Mpaka ni siku ngapi?
hapa, nilichukua exact siku nilichukua dawa hapa huko ni tarehe 20, 15 na 20,
Okay, hadi leo ni siku ngapi umetumia dawa na Okay, wiki 3 unazizungumziaje?
itakuwa ni wiki 3. Kwa upande wa afya,
Sasa nitakuuliza nini mzee? Nitakuuliza afya tu. Nitakuuliza biashara za Arusha. Yaani ulivyotumia mwili wako na kila kitu kwa muda hizo wiki 3, umepata taswira gani? Mwili wako umeusikiaje?
mimi changamoto ambayo ninayo kwa sasa hivi ni sukari. Sukari naona iko juu.
Tuwazungumzie HIV kwa sababu wewe ulikuja, nakumbuka siku ile ukasema unajua inabidi muwekeze sehemu ya, yani hata mtu akija akiona sehemu aseme kweli hapa okay.
Yaani nikwambia hivi, hii dawa naitangaza na watu wamejua wengi sana. Sasa
Mtu akija aone yale mazingira
akija, sababu kwa mfano leo hapa mlangoni bahati mbaya hamna saini ya aina yoyote.
yani Na tumefanya makusudi.
Makusudi. Mimi leo nimepanda mpaka juu. Mimi bahati mbaya ule mlango
Unajua wagonjwa wa HIV hadi leo, unajua ugonjwa wa miaka zaidi ya 40. Lakini kuna sukari, kuna kansa. Hivi mgonjwa wa kansa anaona aibu? Kwa nini HIV anaona aibu?
HIV wananyanyapaa.
Aha, sasa ukiweka kill off kabisa hapa ni HIV, maana yake unamfanya mwingine ajisikie vibaya ashindwe kuja. Unaona? Kwa sisi tulitizama mazingira yote, na hata hapo tutakapohamia ambapo patakuwa kwetu kabisa, hapa tumejiazima. Tumeita kabisa engineer asome yale mazingira ya watu. Yaani mtu asije akajua kabisa kama anakuja kwa Msigwa kwa niaba ya tatizo la HIV au tatizo fulani, ili kumstiri yule mtu, lakini yeye mwenyewe ajisikie nafsi yake iko huru.
HIV.
Kwa kutengeneza mazingira ambayo yatafanya kabisa isionekane hapa bwana.
Kabisa. Hata vizuri sana.
Kwa hiyo
Yaani kwa kweli hiyo ni problem kubwa sana.
nilikuelewa vizuri sana na nilikuhifadhi kichwani, nikasema huyu yeye ni muhifadhi kichwani. Kwa hiyo sasa tuzungumzie HIV kwa sababu tulikuja, wewe ulikuja kwa niaba ya HIV. Na mimi watu wanafikiri, unajua watu wanafikiri sisi tunacheza, lakini sisi hatuko kucheza katika hili jambo.
Yeah,
Sisi tumeangalia
juzi niliingia kwenye YouTube yako ile nikiwa na Profesa Mgaya pale. Kwanza kumshukuru.
Profesa. Unajua watu wanafikiri sisi tunacheza, sisi hatuchezi bwana.
Lakini itachukua muda tu, ila tu kwa kweli kwa hii kazi unayofanya kwanza ni kazi hatarishi, kwa sababu
Unajua kitu chochote ukifanya kazi kama hii kwa lengo tofauti, utapata wakati mgumu. Lakini ukifanya kazi hii kwa niaba ya Mungu, atakulinda na kila kitu. Lakini ukifanya kwa mitazamo ya kibiashara, utaingia kwenye ugomvi mkubwa sana na wafanyabiashara. So wafanyabiashara wanawekeza mabilioni ya dola, mabilioni ya dola.
Bilioni bilioni.
Kwa hiyo usileti mchezo kwenye mtu kawekeza dola bilioni 20, wewe unakuja kufanya masiara, hawezi wakakuacha.
Samahani kidogo. Anko, hebu tupe kama dakika 20 nitakupigia. Hii bwana, kwa kweli imegusa sehemu nyeti sana sana.
Nimewagusa watu sehemu pabaya sana. Na wanakasirika kweli, wanatafuta namna tu wapi akosee ili aingie kwenye 18.
Kweli hapo lazima uwe
Lakini na sisi tunajivunia Mungu tu kwa sababu tunafanya kazi. Kwa mfano juzi kuna mtoto alikuwa na bibi yake ana miaka 60, yeye ana miaka 13, na yeye mwanae kafariki, kamwacha mtoto ana mwaka mmoja. Sasa yule bibi kilichokuwa kinamliza, anaona nguvu ya utafutaji inapotea, lakini kapoteza mtoto wake, lakini nguvu ya kumsomesha mjukuu wake hana. Na yeye umri unazidi kusogea. Sisi tumemtibu yule kwa muda wa siku 2
Yule mtoto.
kwa gharama zangu kila kitu. Hello. Salama, nipe dakika 5 tu. Nimtibu kwa siku 2. Kuna binti mmoja akatupwa na mama yake na baba yake, watu huko kwenu Arusha. Kamtupa, yuko form 1. Tumemtibu wiki 2 kwa gharama zetu, mzima mtoto. Kwa hiyo si tunaamini Mungu yupo nasi. Mungu yupo nasi. Haya, ulisema mimi nikipona nina wenzangu wengi huko ninapoishi. Haya bwana, mimi nasubutu kusema nimemaliza ugonjwa. Kwa hiyo kazi kwako sasa. Na ni kipimo hichi, hata ungekuwa na punje ya HIV ungeonesha. Ni vipimo original kweli, sio vipimo vinaletwa na wajanja wajanja kwa sababu ya matumbo yao na watoto zao. Kwa hiyo tumia dawa umalize dozi, utatumia mara moja, tutakufuatilia kwa muda wa miezi 2, baada ya hapo kila la heri. Kwa hiyo umetumia dawa wiki 3.
Ule unga umekwisha, ule kilichokwisha ni ule unga uishi.
Ule uji.
Hivi hizi zingine bado zipo. Kwa mfano hizi nini hizi bado ziko nyingi.
4A9.
Hizi ile ya saa 3, saa 9 na saa 3 ile bado iko nyingi. Maana presha yake ni ndogo sana.
Haina neno, ndo haya tunayaona. Kwa hiyo nikutakie kila la heri. Unarudi Arusha lini bwana?
Hapa nitakuwa kama 2 weeks hapa.
Basi bado upo. Haya, tutasalimiana hata kusalimiana kama utakuwa na nafasi.
Sasa niendelee kutumia ile ule unga.
Dawa itumia mpaka umalize dozi.
Yeah.
Ukishamaliza dozi, utaanza safari ya kutumia mara hii.
Mara moja.
Sasa hapo tuna monitor kwa muda wa miezi 2. Baada ya miezi 2 utakupima tena. Ikisoma mstari mmoja, mimi nawe tunakuwa tumeagana. Nafikiri hapo nimeeleweka.